Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Makamanda na Mtalibani Halisi. Niliwashow that Pedeshee na Mtalibani Halisi walikuanga kwa gang moja inaitwa Vipers Gang. But Mtalibani Halisi after wame break up alipenya before Makamanda then akalenga kuwapea kolabo. So kumbe hapo ndo beef ilianza na haikuisha after both sides wamedrop doba inaitwa Mjue Mwana, wengine wakadrop We Si Mwana. Ya Makamanda wametoa diss track yenye iko aimed at Mtalibani Halisi inaitwa Kipara. Ya mara ya kwanza kusikiza hiyo doba sikudhani hata ni diss track, nilidhani ni doba ya kawaida. Ya sasa mbona uite mtu kipara kwa diss track? Ati msela atakugongea dem. Hii diss track ni funny sana manze, hata sielewi. Aki Kiswahili sanifu ni ngumu msee. Ya Mtalibani Halisi ako na nywele na wanamuita kipara. Ama ni ushairi? Ya na pia wanasema ati haezi aminika, sijui anadanganya, ni muongo, anaweza kugongea dem. Ya kuna mzee alinishow hizi diss track za Coast zinakaa kama love songs ama mchongoano, na ni ukweli manze. Ya then Mtalibani Halisi alikuwa post wakiwa na Madera. Then nacheki kwa IG yake kuna hii reel yenye alipost kwa gram, ni reply ya Kipara na pia bado hajaenda hard. Ya hakuna bars vile. Ya anawashow ati kuja niwaonyeshe maana ya East. Hakuna subliminal, ni kujigas tu. Nilikuwa na expect that atawarushia mabars. Anawashow watoto wa kiume wanashindwa kujiamini. Ati utaniambia nini kuhusu maisha, sisimamishi nasimamisha. Hata sielewi manze. Hizi diss track za Coast zinachoma bana. Ya wasanii mfanye research ya msanii mwenye una diss. Hii ilikuwa opportunity poa ya Mtalibani Halisi kupiga comebacks noma. But anajigas kwa diss. But anyway, wacha tuone itakuwaje. Ya wacha drop the full song cause hiyo amepost ni clip. Labda huko ndani amerusha mashots. Ya wacha tutaona itakuwaje manze. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.